Ah, bro.
Give me, oh, nitakuzingua.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo,
Nitakuzingua.
Ah, bro.
achana nayo, achana
Nitakuzingua.
Ngoja kwanza bro.
nayo, achana
Hebu
Tuangalie
nayo.
achia, nitakuzingua.
kidogo tu, kidogo tu tuangalie.
No, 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 achana nayo. Like 2 years you are cheating on me, right?
So mimi naweza nikaamini vipi kwamba huko ulikokuwa hujanicheat? Hey, don't touch please.
Kuna wanawake wengi anacheatiwa, hata kuna mwingine mwenye Shaymaster alimpeleka nyumbani akamintroduce kwa wazazi. Kuna mwingine hata si huyu, kuna mwingine. Sasa nashangaa.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, kuna story fulani ambayo nimekuwa nikifuatilia sana. Kama wewe ni mpenzi wa Lamonike TV, nadhani unajua kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Kuna mshikaji ambaye anaitwa Michelle ambaye analisi ambaye alitoka Saudi Arabia na ndio hivyo sasa akafika Kenya kutaka kujua kama hivi kweli anapendwa kiukweli na mshikaji wake ambaye alikuwa anaitwa Shaymaster, lakini kumbe chini ya maji Mtumbadi alikuwa anachezwa kinyama sana. We, mapenzi jamani yana mambo mengi sana kwa kweli. So ikawa ndio hivyo, baada ya kufika sehemu fulani kakuja kamtafuta mwanamke ambaye anaitwa Milly Nali na Milly Night ambaye ilikuwa kama ndio hivyo anachitiana na mpenzi wake. So mimi mwenyewe nikasema haiwezi ishia hapo. Mimi nikatafuta tena nani Michelle. Michelle kumpiga story akasema kuna jamaa fulani ambaye ni snitch sana. Yaani alikuwa anapeana ukweli lakini pia anampenda sana because alimfanya akajua ukweli ambaye ni Collo. Mimi at first sikuwa najua kama Collo ni mtu ambaye namjua, ni mtu ambaye namfahamu, kitu ambacho kilinishangaza kwa kweli. Unaelewa? So Collo bro, kuja kidogo. Ni aje bro?
Niko fresh.
Uko welo welo?
Niko well manze.
Nimeshangaa sana, unajua nilipo save namba yako kumbe ile hali ya kusave save kumbe ni wewe, nashangaa inakuwaje?
Yaani mimi mtumbadi manze.
So bro nikuulize, ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma zaidi ukaona kabisa umwambie yule mwanadada Michelle ukweli kuwa anachitiwa?
Ni mambo mengi sana. Kwa sababu naona ule mwanangu ule Shaymaster. Mwanangu amependwa sana na ule msichana. Ule msichana anamshughulikia, anamtumia hela. Hadi tukifanya mambo na Shaymaster, si watu wanatambua Shaymaster ni msanii. Tukiwa studio tukifanya mambo, msichana alituma 100,000 hapo bana. Sasa tena ubaya Shaymaster anamcheza bana. Anamcheza na wanawake wengi, hata si wengi.
Okay, nikuulize bro, uliwahi mkanya labda Shaymaster umwambie hapana bro, kitu ambacho unafanya ni sio kizuri, inakuwaje unakuwa na wanawake wengine tofauti tofauti kando na huyu Michelle na Liz?
Nishamkanya mambo mara mob sana. Nimeshamkanya hata juzi juzi hapa na nilimwambia, unajua Shaymaster kuna tabia moja yenye yeye ukitembea na yeye aone mwanadada mrembo. Sasa sijui alirogwa na nini mwanangu.
Bro.
Ule jamaa sijui alirogwa na nini. Akiona tu mwanadada hivi ni hivyo tu. Na ataongea naenda mpaka mpate.
Ashaanza kumpenda.
Sasa mwanangu hiyo kitu haikunifurahisha, nikamkanya. Nikamwambia change manze, na kumbe haku change, kumbe bado anatumia tu huyo mwanadada.
So bro, umesema kuna pesa ambazo alikuwa anatumia. Huyo mwanadada alikuwa anasema hizo biashara, hizo pesa alikuwa anamtumia ni za biashara. Shaymaster labda ameweka biashara kando na kando sehemu nyingine tofauti, ama hizo pesa alifanyia nini ama hujui?
Mimi kenye najua Shaymaster tu ako na pesa, biashara nyingine naye hakuna. Mimi
So in short biashara hakuna. So
biashara ni kitu ambaye pale hakuna. Ule ako starehe. Shaymaster ni mtu wa starehe, ule hakuna ati mambo ya biashara. Pale yuko starehe, wasichana wamejaza. Hadi namwangalianga hivi na unajua sasa mimi si mtu kama yeye. Mimi sina tabia kama hizo maana.
So bro, wewe ulikuwa unafukuzia Ariane na hukumpataga. So labda ushaikuwa na hizo ulikuwa unafukuzia Ariane sana. So labda hicho kitu labda akijai kufanya pia uanze kuwa na wanadada.
No, mi venye mambo tu ya Rian venye ilikuwa bwana, mimi huyu mwanadada nilimpenda. Na nilimpenda kwa kweli, kiwango yenye bado sijaamua kuendelea. Bado nimeweka on hold, bado niko on hold pale.
So nikuulize bro, sasa wewe mwenyewe umeamua kumsaliti mshikaji ambaye ni wa karibu sana na wewe. Uoni unafanya kitu kibaya ama uoni utamfanya mkosane urafiki uishe?
Sikumsaliti mwanangu. Pale simsaliti kwa sababu unapata kama yule mwanadada ana spend bana huko penye yuko huko Saudi Arabia manze. Huko unajua wanapitia mengi. Wanapitia vitu mob sana manze. So singependa afanyiwe kitu kama hiyo. Na unajua na sweat huko akijua kirudi mambo itakuwa shwari. Lakini hakuna. Sasa mimi hiyo mambo haikunipendeza. Si ati mimi msaliti, mimi sipendi mambo mbaya. Mtu akifanya kitu mbaya mimi namkanya hapo. Na ndio maana ilinibidi nimwambie.
Okay, labda nikuulize bro, Shaymaster, kuna ile wakati ambapo labda si una watch vitu zangu sana. Kuna hiyo loyalty test alikufanyia na Michelle ukaiona vizuri.
Kabisa.
So labda Shaymaster amekuja akakwambia inakuaje bro, unajua kuna vile ambavyo wanawake, huyu mwanamke Michelle amejua ukweli wangu. Ashai kuuliza kitu kama hicho labda? Alikuuliza?
Kitu kaa hiyo hajaniuliza, lakini hayuko venye hayuko sawa, ni kama kuna kitu anataka kuniambia but hataki kuniambia. But nilikufuatilia nikaona.
Okay bro, so labda kando, sasa umesema wanawake wengi, ye mwenyewe ulipomwambia mwanadada anacheatiwa, ulimwambia wanawake aina gani hao?
Kuna wanawake wengi anacheatiwa, hata kuna mwingine mwenye Shaymaster alimpeleka nyumbani akamintroduce kwa wazazi. Kuna mwingine hata si huyu, kuna mwingine. Sasa nashangaa mbona aweke huyu ati anamtumia pesa na kuna mwingine ameshampeleka.
So kuna mwingine ambaye ameintroducewa, Shaymaster ameweza kuintroducewa kwa watoto wazazi wake.
Amesha introduce mwingine. Hata hivi karibuni ni kama watafunga ndoa manzi.
Are you sure bro kitu ambacho nazungumzia?
Bana niko sure, nakwambia niko sure. Mimi Shaymaster namjua ule bana najua ule msee. Ule msee mimi namjua ule.
So bro umesema ni rafiki wako wa karibu sana. So hebu niambie inakuwaje mpaka mkakuja mkawa marafiki? Sababu hicho kitu ambacho unanielezea ni cha kushangaza sana because umesema kuna yule mtu ambaye anafaa hivi karibuni anachukuliwa nyumbani.
So venye tulipatana na yeye kwa njia nyingine hata hakuna mtu anaweza jua. Tulijuana naye kwa hizi njia tu ya biashara pale Instagram. Tumepiga biashara mob na yeye mpaka kafika wakati akakuja Kenya. Sasa akakuwa tu mwana Kenya sasa. Yeah.
So in short ameishi Kenya kabisa ama huwa anarudi nyumbani?
Ameishi, naweza sema ameishi Kenya kabisa. Na saa nyingine pia yeye urudi, lakini ukitaka kumpata sana sana unampata Kenya huko. Yeah.
So bro umezungumzia kuna mwanamke ambaye amekuwa introduced mpaka nyumbani kwake. Mafans bwana, hicho kitu kimeniguza sana. So nimebidi nimekirudie tena. So inakuwaje bro? Sasa mimi the only thing I want, because uko na uhakika, umesema una uhakika. Na because kama una uhakika, kitu ambacho mimi nahitaji ufanye, labda uende umfuatilie, uende umuulize inakuwaje, si ndio? Ama the only thing you'll do, labda utanipa namba yake, ukishanipa namba ya huyo mwanamke mimi nimfuatilie. If you feel like huwezi mfuatilia wewe, mimi nitaweza kufuatilia nijue inakuwaje. Are you sure bro?
Bana niko sure na kitu nasema niko sure, I'm very sure. Yeah.
Uko sure ameintroduce mtu nyumbani?
Bana ameintroduce mtu nyumbani. Sasa akiintroduce mtu, mimi najua kila kitu kuhusu Shaymaster. Hakuna kitu sijui. Najua kila kitu.
Kana na kuintroduce ni vitu gani ambavyo labda unajua kuhusu Shaymaster?
Kando ya kuintroduce huyu mwanadada mwingine ambapo hata huyu namuonea huruma, si ati sasa huyu yuko safe, huyu ameintroduciwa. Bado kuna wengi. Kuna wengi, ule ni mtumbadi mwanangu. Kwa wanadada ule jamani Simba. Sasa ule ndio Simba sasa.
Okay, ni jamaa nilimfuatilia sana huyo Shaymaster, venye nilipomsikia nikamfuatilia, naona anafanya mziki mzuri, kitu ambacho nilipenda sana. Ni mtu msanii mkali sana. Unaelewa? Ni msanii mkali sana. So inakuwaje bro, because unajua, lakini pia sio vizuri kumsaliti mtu hata kama bado unataka kujua ukweli. Ungemkanya au watafute bado pamoja, walete uambie kwa uzuri kuliko kumwambia enda fanyie mtu loyalty test.
Sioni kama nimesaliti mtu mimi mwanangu. Sijasaliti mtu kwa manake bana hakuna kitu uchungu kama mwanadada yuko huko Gulf. Ni Gulf, si ndio? Huko Gulf ana sweat. Wale walalangi huko. Sasa kazi anajua ati ako na mtu anamtumia hela, alafu mwanangu anakuja kufanyiwa kitu kama hii. Mimi hajanifurahisha, mimi anichukue tu ati msaliti, lakini nimesema ukweli. Unaona? Lakini nimesema ukweli venye mimi najua.
We jamani. Anyways, Collo Musiq, Collo amefunguka mengi sana na amesema ni rafiki wake wa karibu na hajapiga chenga chenga aseme kwamba si alimpatia Michelle namba, na Michelle mwenyewe alikuwa amesema Collo ndo alimpa namba, ni kitu ambacho ni kweli. Mwenyewe amesema, na amesema kuna yule mwingine mwanadada ambaye alikuwa ameintroduciwa nyumbani kwake. We. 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 Hatari hiyo. Mimi hapo sijui niseme nini, lakini asante bro kwa kupiga story na mimi, kitu ambacho nimefurahikia sana. Na naamini bado nitazidi kukushirikisha angalau ukweli upatikane zaidi. Na pia msiende kuchonganishane mwanze kukosana bro.
Hatuwezi kosana, mi ukweli, ukitaka ukweli yote mi kuja tu utanipata. Mi nitasimama hata kama Shaymaster yuko hapo, mi nitamwambia. Mwanangu yule mwanangu nishamwambia, nishamueleza. Ananijua ule manzee. Hayo kitu inaniumia, hata mi sipendi manzee. Na venye na respect wanawake. Hiyo iliniumiza kabisa man.
So bado uko single?
Sahi, si ndio bado sahi niko single. But najua tu Mungu unajua Mungu halali. Jamani Mungu ataniletea, atanipa mtu.
So mbona kitu gani ambacho kimekuwa single jamaa handsome boy kama wewe bro?
Mwanangu sasa unacheki pale nilikuwa nataka mwanadada mwenye nilikuwa nataka manze. Pale alienda mtu mwingine akamchukua, na huyo mtu Pia kumbe alikuwa anamchezea huyu mtu, pia anapenda mwingine, na huyu mwingine mwenye anapenda bado anapenda yule mwingine. Mwanangu, hii kitu iliniumiza. Sasa yule msichana ako single tena.
So ni kama historia ya Shaymaster tu.
Ni kama historia tu ya Shaymaster huyo.
Hatari sana. Anyways, mazee mmesikia vile ilivyo na ni kitu ambacho mimi nitashirikiana sana na Nanio. Sasa nitashirikiana naye nipige story nione inakuaje because pia ni kitu ambacho ni cha kushangaza kwa kweli. So I have nothing to say but the only thing I'll say maze, itabidi kushirikiana na kila mtu ambaye yuko hapa tujue ukweli kabisa because Michelle anahitaji kujua ukweli na mimi mwenyewe sitom disappoint. Unaelewa? So zidi kunifuatilia, zidi kusubscribe kwenye channel yangu Lamonike TV, na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumzia mtu mbadi jua ni Aleko. Aleko kama ametinga kama mlevi jua ni yeye. Bye bye till next time.